Yesu asifiwe. Ninawakaribisha wote kwenye channel yangu ya YouTube. Leo nina ujumbe muhimu kwa wanawake waliookoka. Na ujumbe huo tunakwenda kuupata kwenye waraka wa kwanza wa Petro 3:1-2, na nitasoma. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu liko wazi kabisa. Ninajua kwamba wako wanawake wengi ambao wameokoka lakini waume zao hawajaokoka. Na wamekuwa busy sana wakiwahubiria waume zao habari ya kuokoka. Wamekuwa busy sana wakiwahubiria wanaume waume zao habari ya wokovu, lakini mpaka sasa bado hawajaokoka. Na ni kitu gani ambacho inawezekana kimepelekea mume wako awe hajaokoka mpaka sasa? Inawezekana baada ya wewe kuokoka hakuna mabadiliko yoyote ambayo ameona kwako. Mwenendo wako bado uko ule ule kama ulivyokuwa zamani. Maneno yako bado ni kama yale yale uliyokuwa unayasema hata kabla hujaokoka. Wala hakuna kitu chochote, mabadiliko lolote ile ambalo linamvuta yeye kuiiga imani yako. Na Petro amesema wazi kwenye neno kwamba wewe kama unataka kumvuta mume wako ila uweze kuiga imani yako, ila uweze kuokoka, anahitaji kuona mwenendo wako mzuri, anahitaji kuona mwenendo wako mzuri, mwenendo wako mzuri, mwenendo wako safi na wa hofu mbele za Mungu. Wako wanawake wengi ambao wamethubutu hata kuwaambia waume zao kwamba ni mashetani baada ya kuokoka. Wako wanawake wengi ambao wanatumia muda mwingi kanisani, wanasahau kwamba wamewaacha waume zao nyumbani. Na nimekutana na wanaume ambao wanalalamika sana. Na wengine wanaume wengine wamesema kwamba wake zao, mke wake ameolewa na mchungaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu muda mwingi anaotumia kanisani, anasahau kwamba amemwacha mume wako kule nyumbani ambaye anahitaji kupikiwa, anahitaji kula. Yeye muda mwingi yupo kanisani, muda mwingi yupo kanisani, hana muda na mume wake. Kama wewe umeokoka na mume wako hajaokoka, unachotakiwa ni kubadilika wewe. Mwenendo wako ubadilike. Mwenendo wako ubadilike, usemi wako ubadilike, matendo yako yabadilike. Na ndipo huyu mwanaume ataona kwamba kuna kitu ambacho kimefanyika ndani yako. Lakini kama hakutakuwa na mabadiliko ambaye anayaona kwako, ugomvi mliokuwa nao hata kabla ya kuokoka bado unaendelea mpaka sasa. Mwenendo wako uliokuwa nao kabla ya kuokoka bado hata sasa upo vile vile. Hata una sababu ya kuiga imani yako. Kwa wala usina sababu ya kumshawishi mume wako aifuate imani yako wakati wewe hiyo imani haijakusaidia. Wewe hiyo imani haijakubadilisha. Badilika wewe kwanza. Huyu mume wako atakapoona mwenendo wako safi na wa hofu, atatamani kuiga hiyo imani yako. Lakini vinginevyo utaendelea kulia, utaendelea kuomba, maombi yako hayatakuwa na maana yote, hutapata matokeo kwenye maombi yako kwa sababu maneno, maombi yako na matendo yako ni tofauti. Inawezekana kabisa ni kweli unatamani mume wako aokoke, lakini jinsi unavyoongea naye, unaongea naye kwa namna gani? Mwenendo wako ukoje mbele zake? Maneno yako yakoje mbele zake? Je, kuna mabadiliko yoyote ile ambayo anayatamani kutoka kwako, ambayo anayafurahia kutoka kwako? Kama unataka, narudia tena, kama unataka mume wako aokoke, lazima mwenendo wako ubadilike, lazima usemi wako ubadilike, lazima tabia zako zibadilike, ili ionekane kwamba hiyo imani ambayo wewe unamshawishi aifuate imekusaidia. Kama hiyo imani haijakubadilisha wewe, hauna sababu, mume wako hana sababu ya kuifuata hiyo imani. Badilika kwanza, mwenendo wako uwe mzuri, mwenendo wako uwe safi na wa hofu. Hata usipomhubiria habari njema, hata kwa kuona tu mabadiliko ya mwenendo wako, anaweza kuiga imani, anaweza na yeye kuamua kuokoka kwa sababu ameona kuna kitu kizuri ambacho kimefanyika ndani yako baada ya wewe kuokoka. Lakini vinginevyo utakuwa unapoteza muda. Na narudia tena, mume wako ni muhimu zaidi kuliko hata mchungaji wako. Mume wako ni muhimu zaidi kuliko hata mchungaji wako. Kwa hivyo kama inatokea kwamba ibada imeenda sana, wahi nyumbani. Nenda kampikie mume wako. Nenda kampikie mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba umebarikiwa na ujumbe.
Na kama utachukua hatua na kuchukua hatua na kufanya kazi haya ambayo nimekuambia, na kuhakikishia kwamba huyo mume ataokoka hata pasipo kumhubiria neno. Acha kumhubiria mume wako habari za wokovu, badilika kwanza. Injili yako itakuwa haina nguvu endapo wewe hujabadilika. Injili yako itakuwa haina nguvu endapo wewe hiyo imani uliyofuata haijakubadilisha, haijakusaidia. Ulivyokuwa kabla hujaokoka na ndivyo ulivyo hata sasa. Na natarajia kwamba mume wako atamani au aige imani yako. Badilika wewe kwanza. Badilika wewe kwanza. Badilika wewe kwanza. Badilika wewe kwanza. Tii mume wako, heshimu mume wako, uwe na mwenendo mzuri, uwe na tabia njema. Tabia zako ulizokuwa unazifanya kabla ya kuokoka zisionekane tena, ili ionekane kwamba huo wokovu umekusaidia. Mungu akubariki sana. Ninaamini kwamba umebarikiwa na mafundisho, na utakapochukua hatua utaona mume wako akianza kubadilika na yeye, na inawezekana kabisa muda si mrefu na yeye ataokoka. Mungu akubariki, uwe na siku njema.